Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa chaneli hii ya Tiba Facts Online TV, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutukutanisha katika chaneli hii tukiwa tunaendelea kukumbushana na kuelekezana baadhi ya faida mbalimbali hususan katika elimu ya tiba kupitia Qur'ani, namna gani mtu anaweza akaitumia Qur'ani ikawa msaada mkubwa kwake wa kuweza kumtengenezea majambo yake, kumuondoshea maradhi na kumtatulia baadhi ya shida zake mbalimbali. Lakini vile vile huwa tunaangalia mpaka upande wa mitishamba, neema mbalimbali alizojalia Mwenyezi Mungu katika miti na matunda, namna gani mtu anaweza akaitumia miti hiyo ikaweza kumsaidia katika majambo yake mbalimbali. Lakini leo bwana tutaangazia katika ulimwengu wa masaa ya kazi, masaa ya kazi za kufanya dua na tiba mbalimbali. Hii ni elimu ya katika, yani ni elimu ya tiba, lakini katika elimu ya tiba kuna uzingativu wa masaa kwa wale wanaokuwa wamejiendeleza zaidi mbele katika elimu ya tiba, kwa sababu viwango vinatofautiana. Kuna mwingine anafanya tiba lakini anakuwa hana elimu kubwa sana inayopelekea mpaka kujua baadhi ya vitu vile vinavyoendelea katika ulimwengu wa hii dunia na sayari zingine. Sasa katika ulimwengu wa tiba kuna namna ya kuangalia na kutambua namna gani sayari yetu ya dunia inavyoweza kuingiliana na sayari zingine na ikaweza kutawaliwa na ikaleta athari ile utawala wa sayari zingine. Kwa hiyo tunaposema masaa ya kazi ni tunatazamia kwamba zile sayari zingine ikiwepo jua, mwezi na zile zingine tisa zina athari katika maisha ya hii dunia zinapokuwa zimeingiza nguvu zake katika dunia hii. Lakini sayari zile zinaingiza nguvu katika masaa na katika baadhi ya siku. Sasa katika elimu hii tumeshatangulia kutazama siku mbili. Tumeshatazama utawala wa Shamsi, tukatazama na utawala wa Kamari. Lakini leo tutaenda kutazama utawala wa Mirihi. Utawala wa Mirihi. Sasa hizi sayari zinapoingia katika utawala, yani kuna nguvu maalum inayoingiliana na dunia yetu. Basi ile nguvu ikishaingia katika masaa fulani au katika siku fulani, basi kuna matokeo huwa yanatokea katika dunia yetu. Hapo ndipo tunasema kwamba utawala huu ni wa sayari fulani, utawala huu ni wa jambo fulani. Sasa huu utawala unapokuwa umeingia katika hizi shughuli za kuingilia dunia yetu, ni kwamba sisi tunapata matatizo au tunapata faraja. Kwa mfano utawala wa Kamari nilielekeza. Unapoingia utawala wa Kamari katika siku ya Jumatatu au katika siku yoyote katika yale masaa 12 au 24, basi jitahidi kufanya zile shughuli zinazofanywa na utawala wa Kamari. Unapofanya zile shughuli ambazo katika masaa hayo ndio yule mtawala anashughulika nazo, basi inakuwa imekuwaepesishia na kukupa ule unafuu wa kuweza kulipata lile jambo lako. Mfano masuala ya kung'alisha nyota, unaona bwana, kuoga dawa za kung'alisha nyota, kufungua vifungo na mambo mengine mbalimbali tulielekezana katika utawala wa Kamari. Kwa hiyo shughuli hizo ndio unazifanya katika utawala huu. Kwa hiyo ukimatch, yani ukilinganisha kile unachokifanya na yule mtawala wa saa ile anafanya nini, basi hapo matokeo yanakuwa ni ya haraka na mujarabu sana. Sasa leo tunataka tukatazame huyu Mirihi. Mirihi ni nani? Mirihi ni sayari ya 4 katika mfumo wa jua. Mirihi ni sayari ya 4 katika mfumo wa jua. Kwa jina lingine Mirihi ndio inaitwa Mars. Kwa wale waliosoma soma kidogo wakapita sekondari, hata shule ya msingi tu. Hizi sayari 9, kuna ile Mercury, kuna Venus, kuna dunia yetu yenyewe, kuna Mars, kuna Jupiter, kuna Saturn, kuna Twaldi. Unaona hizi zote ni sayari ambazo hata shule ya msingi wanazifundisha, pia sekondari zinafundishwa. Sasa Mirihi ni sayari ya 4 katika ule mfumo wa jua. Ila Mirihi anaitawala dunia yetu au anaingiza nguvu zake katika hii dunia yetu siku ya Jumanne. Na katika masiku mabaya katika wiki ni siku ya Jumanne. Ni siku mbaya kwa nyota takribani 11 isipokuwa nyota moja tu. Namaanisha hivi, katika utawala wa ulimwengu wa nyota zipo nyota 12. Kuna nyota ya punda, nyota ya ng'ombe, nyota ya mashuke, nyota ya mapacha, nyota ya mbuzi, mishare, sijui samaki, simba na zingine nyingi zinakuwa 12. Sasa zile nyota 12 zile, ipo nyota moja inaitwa nyota ya punda. Hii nyota ya punda siku yake ya bahati ndio siku ya Jumanne. Sasa maajabu yake kwamba hii nyota kwa kuwa siku yake ya bahati ni siku ya Jumanne, basi yenyewe siku ya Jumanne huwaga sio siku mbaya. Lakini hizi nyota zote zinazotumia siku zingine tofauti na siku ya Jumanne kuwa siku yake ya bahati, siku ya Jumanne huwa ni siku mbaya. Kwa nini? Siku ya Jumanne ina matokeo mabaya mabaya au inakuwa ina matokeo yale ya ajabu ajabu, mfano matetemeko. Ukiangalia hata hili tetemeko lililopiga katika hizi nchi za Syria na Uturuki katika masiku machache yaliyopita, lile tetemeko lilitokea katika ile siku ya Jumatatu kuja Jumanne. Kwa nini? Kwa sababu tayari utawala wa Mirihi ulikuwa unaingia kazini na umeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo Mirihi ana matokeo au ana matukio mabaya mabaya. Na ndio maana waliosoma elimu ya nyota wakaifahamu, anapopanga safari ikiangukia siku ya Jumanne, kama akigundua sio nyota yake ambayo inaendana na siku ya Jumanne, haendi. Kwa sababu siku ya Jumanne kutakuja ajali, kutakuja maafa, majanga, vimbunga, matetemeko, tsunami na mambo mengine mengi, mabalaa, magonjwa, siku ya Jumanne yanaweza katokea. Kwa hiyo siku ya Jumanne sio nzuri sana kufanya safari, isipokuwa watu wa nyota moja tu, watu wanaotokea katika nyota ya punda. Watu wanaotokea katika nyota ya punda ni watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4. Ukizaliwa katika tarehe hizi nilizozitaja, yani kati ya tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4, wewe utatokea katika nyota ya punda. Au ulipozaliwa ukapewa jina linaloanzia na herufi A, kwa mfano Amina, Amani, Hamisa, Amida, au M, Mariam, Maimuna na mambo na majina mengine, au herufi Y, Yohana, Yusufu, Yeremia na mambo mengine, au L, herufi L, Leonardi, na zingine zinazofanana na hizo, au herufi E, yani Emiliana, Emanueli, Elvida na majina mengine. Hizi herufi kama jina lako linaanza na hizi herufi, wewe unatokea katika nyota ya punda. Lakini kama wewe hauna herufi yani katika majina yako hauna herufi hii, au uzaliwaji wako haujamechi na hii tarehe ya tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4, wewe hautokei katika nyota ya punda, unatokea kwenye nyota zingine, takiwa ujitafute. Sasa elimu hii ya nyota nimeshaifundisha kwenye yale magrupu yangu ya WhatsApp ya kulipia. Kwa wale waliosoma miezi 5, hii elimu tuliigusa, tukasema lazima tuguse hapa kwa sababu nyinyi mtakwenda kufanya tiba. Mtakapokwenda kufanya tiba, kuna wakati wa kumsoma mtu nyota yake ili uweze kumhudumia. Kwa mfano, unaweza ukaenda kwa mtabibu. Utakapokwenda kwa mtabibu, mtabibu anaweza akasema leo mimi sikushughulikie kwa sababu wewe leo nyota yako haishuki. Labda akitaka kufanya mambo yawe mepesi zaidi, anasubiri ile siku nyota yako inashuka. Nyota yako inashuka siku gani? Inashuka siku yako ya bahati. Kwa mfano, watu wa nyota ya punda, siku yao ya bahati nzuri ni siku ya Jumanne. Kwa siku ya Jumanne akifanyiwa tiba huyu mtu, ana uwezekano wa kupona haraka au kupata matokeo haraka. Hata akifanya dua yeye mwenyewe au akajiombea jambo lolote siku ya Jumanne, ni dua yake inakuwa makuburi zaidi, tofauti na siku zingine, kwa sababu ile siku yake ni ya bahati. Anaweza akaanzisha jambo lake, mfano akianzisha kuoa, ndoa yake itadumu muda mrefu. Akianzisha biashara, biashara itaimiri na itaweza kumletea mafanikio. Yaani jambo lolote akilianzisha siku yake ya bahati mtu, basi anaweza kafanikiwa. Kwa hiyo siku ya Jumanne ni siku ya bahati katika watu wa nyota ya punda waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4, au wakapewa majina ya A, M, Y, L na E. Ukiwa na majina hayo, wewe unatokea katika nyota ya punda. Ukitamani kujifundisha elimu hii, jitafute. Hizi elimu zipo. Sisemi mimi ndo nazifundisha peke yangu wala mimi ndo wa kwanza, hapana. Hizi elimu zipo kwa wanajimu wengi wanaosoma elimu ya astrology au unajimu wa masuala ya nyota, wanafahamu sana elimu hizi. Kwa hiyo siku ya Jumanne ambayo utawala wake ni Mirihi ni siku mbaya. Nitakwambia kwa nini ni siku mbaya, matokeo yake utayaangalia hapa. Lakini kwa siku hiyo ya Jumanne watu wa nyota hii wao ni siku ya bahati. Yaani yeye huyu hawezi kukutana na majanga ya aina yoyote. Na watu wa nyota ya punda asili yao ni asili ya moto. Kwa sababu katika hizi nyota 12 kuna zile element 4 zinazobeba asili ya hizi nyota 12. Na kila element moja imebeba nyota aina tatu. Kwa mfano, kuna element ya moto, element ya upepo, element ya maji na element ya udongo. Kwa mfano watu wa nyota ya ng'ombe, nyota ya mbuzi na nyota ya mashuke, hao wanatokea kwenye element ya udongo. Hii nyota ya punda, nyota ya simba na nge au mshale kama sijasahau, hawa wanatokea kwenye nyota, kwenye element ya moto. Kwa hiyo kuna habari nyingi sana ukisoma elimu ya nyota, lakini nachelea muda usio mrefu kidogo, nikatishe huku nirudi kwa Mirihi ambaye tunamzungumzia leo. Lakini elimu hii ipo na nitakuja kuifundisha siku za mbele sana huko, au nitaitia katika vitabu ambavyo vitakuwa vinaendelea kutoka ili kukupa mwanga na wewe ufahamu elimu hii kwa undani zaidi ili uweze kujitambua. Na elimu ya nyota ni nzuri kwa sababu ukisoma nyota yako utajua ufanye biashara gani kwa ajili ya mafanikio, utajua uoane na nani au uwe na nani katika mahusiano. Hata katika urafiki kuna watu ambao unatakiwa uendane nao na kuna watu ambao ukiendana nao unapata hasara. Yaani kuwa tu na rafiki fulani kwa sababu yule hajaendana na nyota yako fulani, basi inaweza ikakuletea shida hata katika ushirikiano wa kazi, biashara na mambo mengine. Hii elimu natamani niilete katika baadhi ya vitabu vyangu vitakavyotoka mbele, kwa sababu ni elimu ukiisoma vizuri na ukaitambua ina manufaa makubwa na ina msaada mkubwa sana katika maisha yako. Na unaposoma elimu ya nyota ni kama unajitazama wewe mwenyewe kwenye kioo, kwa sababu zile sifa utakazokuwa ukizisoma kuhusu nyota yako utakuwa unajitazama wewe, unasema ni mimi huyu kabisa. Na pale ambapo utakuwa hujamechi utajikataa, utasema hapana, mimi hapa sizungumzi wala sina sifa hizi kabisa. Namna kama. Kwa hiyo sasa Mirihi ni mtawala wa siku ya Jumanne katika wiki. Lakini Mirihi katika kila siku ana masaa yake manne, ya mchana mawili na ya usiku mawili. Kwa hiyo usije ukasema kwamba Mirihi ni siku ya Jumanne tu, siku ya Jumanne ndio siku yake kuu, ndio mtawala mkuu, lakini hata katika hizi siku zingine anaingia katika masaa fulani fulani. Sasa utawala wa Mirihi unapoingia katika siku, yani Mirihi anapoingia katika kazi zake, huwa anashughulika na mambo yafuatayo. Mirihi anashughulika na masuala ya kutengeneza uadui baina ya mtu na mtu. Ndio maana tunasema siku ya Jumanne ni siku mbaya. Kwa hiyo yeye anapenda kushughulika na masuala ya uadui baina ya mtu na mtu, kutengeneza uadui au kumtia mtu chuki ya hali ya juu. Mfano mtu na mtu achukiane. Yaani yeye ndio hivyo tu anafanya mambo hayo, hana heri nyingi Mirihi. Lakini vile vile utawala wake pia unashughulika na masuala ya kumtoa mtu katika mji au kumhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Anaweza akakuhamisha Mirihi. Utawala wake unashughulika na mambo hayo. Lakini pia Mirihi anahusika na masuala ya kumtia mtu maradhi fulani. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ametakasika, tumuogope Mungu, japo ndo hivyo, lakini Mirihi anafanya kazi hiyo, kumtia mtu maradhi. Lakini vile vile Mirihi anashughulika na masuala ya kumwangusha mtu katika utawala, labda alikuwa ni ana cheo fulani au shughuli fulani, anaweza kadondoshwa kupitia utawala wa Mirihi na kumwangamiza mtu. Kwa mfano labda mwizi unataka umwadhibu. Pia Mirihi anahusika na kumvuta mtu aliyoko mbali, na vile vile Mirihi anashughulika na mambo hayo na yanayofanana na hayo tuliyoyataja hapo. Sasa unapoingia wakati wa Mirihi au saa ya Mirihi katika siku yoyote ile ya wiki, basi unaweza kufanya shughuli za mambo hayo kama utakuwa unahitaji. Sasa Ipi cha kufanya? Kwa mfano, wewe ni mtabibu au wewe unataka kufanya dua, labda mtu kakuletea kesi kwamba bwana she, nahitaji mi bwana nina mpenzi au nina mke, lakini ule mke anatembea na mwanaume mwingine, nahitaji watenganishe, waachane. Mimi mke wangu bado nampenda, lakini nahitaji watenganishe. Sasa siku au saa nzuri ya kufanya dua ya kuwatenganisha au dawa ya kuwatenganisha, utafuta utawala wa Mirihi, kwa sababu Mirihi anashughulika na masuala ya kutengeneza uadui baina ya mtu na mtu. Kwa dua ile ukiifanya wakati wa Mirihi au saa Mirihi, basi wale watu watasambaratika haraka sana. Pia mtu mwingine anaweza kukuletea kesi kwamba shehe au mwalimu, mimi nahitaji mtu fulani achukiane na mtu fulani, lakini kwenye sababu maalum. Mfano labda amemfanyia fitina, sasa akagundua fulani na fulani ndio walionifanyia hii fitina, sasa nataka na wao wachukiane. Sasa hii kazi ya dua au ya dawa ya kufanya muda huo, tafuta saa ya Mirihi ndio ufanye kazi hiyo, utafanikisha jambo hili kwa haraka, kwa sababu Mirihi ndio anashughulika na masuala ya kumtia mtu chuki. Ukifanya mfano hii kazi ya kumfanyia mtu dua ya chuki, ukifanya katika wakati wa kamali haikubali na inakataa, kwa sababu kamali hahusiki na mambo hayo. Kamali yeye anahusika na masuala ya mivuto, masuala ya kung'arisha na mambo mengine tuliwataja katika utawala wake. Sasa kwa hiyo mtu akikwambia bwana wewe naomba unifanyie dua, nataka mtu fulani na mtu fulani wachukiane, kwa hiyo tafuta wakati wa Mirihi katika siku au katika wiki. Pia kwa mfano mtu anasema bwana mimi nataka nimhamishe mtu kutoka maana nina jirani yangu ananikera mno, au na mpangaji wangu nikimwambia bwana hama hama hataki kuhama, au bwana nina kadha kadha, nahitaji umhamishe fulani bin fulani atoke pale alipo aende sehemu fulani. Hizi ni kazi mbaya hizi, tuambizane ukweli, hizi ni kazi mbaya, ila kuna wakati zinabidi zifanywe kulingana na mahitaji ya mtu. Mfano kuna mtu mmoja kanipigia simu mimi nilipoanza kufundisha majina ya Barati, akasema shehe, mimi kuna mpangaji wangu ana muda mrefu sana nyumbani kwangu, hanilipi kodi, nikimwambia ahame ahami, unaona bwana, nikimwambia basi niachie chumba changu anasema subiri mpaka nipate chumba kingine. Sasa natamani nimuhamishe. Sasa kazi kama hii huwezi ukaiacha tu kwamba ah bwana sasa mimi nimwachie Mungu tu. Fanya jambo yule bwana aondoke. Kwa hiyo kazi kama hiyo unaweza ukaifanya wakati wa milio. Sasa bwana nimekataa kuondoka, sasa mimi nafanya dua au nafanya dawa kwa ajili ya kumhamisha. Kwa hiyo muda mzuri fanya wakati wa Mirihi. Lakini pia unaweza ukamtia mtu maradhi. Sasa hii naomba tusameheane kidogo. Mimi niko katika darasa kufundisha, sikufundishi ukamtie mtu maradhi, lakini ikatokelezea mtu labda fulani, kwa mfano nachukulia mfano labda wewe umelogwa, sawa, na umelogeka maradhi fulani yanakusumbua na umezunguka zunguka, wataalamu wanakuambia bwana umelogwa na fulani, bwana umelogwa na fulani, au bwana umeshalogeka. Sasa unataka yale maradhi uyadivert, uyageuze arudi kwa yule mtu aliye kufanyia yale maradhi. Kwa mfano labda amekutendea kadha kadha kadha, unataka yale maradhi na yeye amrudie. Basi unaweza ukafanya shughuli hiyo wakati wa Mirihi. Kwa mfano kama zile dua za kulipa kisasi. Kwa mfano kuna dua moja niliwahi kuielekeza katika chaneli hii, dua ya kurudisha ubaya kwa mbaya wako, na nikasema dua ile ifanywe usiku wa kuamkia Jumamosi. Kwa nini? Pale kuna Zohari. Zohari naye anashughulika na mambo haya haya, lakini tutakuja kumwangalia katika siku yake ya Jumamosi. Kwa hiyo unaweza kufanya katika muda wa Zohari au muda wa Mirihi. Kwa hiyo ndio maana ikapendekezwa dua ile ifanywe usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, kwa sababu utawala wa Zohari utakuwa umeshaingia kazini. Na utawala wa hizi siku unaanza baada ya jua kupinduka. Jua likipinduka tu ndio siku mpya imeshaingia hiyo, na ndio utawala wake unaanza kufanya kazi. Vile vile unaweza ukaitoa kazi au ukawa na kazi zile za kumwangusha mtu katika utawala. Kwa mfano labda mtu amekuwa ni mtawala katika eneo fulani, sasa akawa ni mtu mwenye kuwafanyia watu fitina, anawahamisha kazini. Ukienda pale ukiajiriwa wewe anakufanyia fitina fitina mpaka unafanyaje, unahamishwa au unafukuzwa kazi. Sasa mkaona hapana, sisi tutaishije? Tuna familia, tuna watoto, tunasomesha, tuna majukumu kadha wa kadha wa kadha. Sasa huyu bwana, ili sisi tuendelee kuwa na amani hapa, lazima tumhamishe huyu bwana ahame. Sasa ule mtu ni muhamishaji, mkitaka kumdondosha katika cheo chake, basi mnatakiwa mfanye hiyo kazi ya kumdondosha katika siku ya Mirihi au utawala wa Mirihi. Kwa hiyo kama ni dua mtaenda kwa shehe kufanyieni dua, au kama ni huyo mtabibu anatakiwa afanye dua siku ya Mirihi au katika saa ya Mirihi anaotawala. Kama ni dawa pia mchome, kama nitakwambia chomeni dawa hii kwa ajili ya kumhamisha fulani bini fulani, basi mkaichome siku au katika utawala wa Mirihi. Kwa hiyo hizi ndio kazi ambazo anazoweza kuzifanya Mirihi, lakini pia hata kumvuta mtu aliyoko mbali nako si vibaya ukafanya katika wakati wa Mirihi, pia ni nzuri zaidi. Kwa hiyo huu ndio utawala wa Mirihi. Sasa twende tukaiangalie siku ya Mirihi inakuwaje. Hiyo siku ya Jumanne inatawaliwa na Mirihi katika siku gani, saa ngapi na saa ngapi? Lakini vile vile kuna wale watawala wengine kama vile kina Kamari, kina Shamshi, kina Zuhurati, kina Zohari, kina Atwaldi na Mushtara, na wao pia wanakuwa wanamsaidia Mirihi katika siku hiyo, kwa sababu katika siku moja mtawala wake ni mmoja mkuu, lakini anakuwa na wale wasaidizi wengine wale sita ambao wanamsaidia katika majukumu ya kuendelesha maisha yaendelee vizuri. Kwa hiyo Mirihi japo yeye ni mtawala wa siku ya Jumanne, mtawala mkuu, lakini yeye anatawala masaa yafuatayo. Sasa mimi nitaanza kukutajia masaa ya mchana, tutamalizia ya usiku, lakini ya usiku ndio anatangulia kwa sababu siku ya Jumanne inaingia baada ya magharibi ya siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tunaangalia masaa ya usiku ndio yanatanguliaga kuliko masaa ya mchana, lakini hapa taanza kueleza masaa ya mchana ili unielewe vizuri. Lakini pale itakapogusa masaa ya usiku ukae ukijua ni yale ya baada ya kupinduka kwa jua magharibi ya siku ya Jumatatu ndio Jumanne iliingia. Kwa wale wanaokuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu, wao hii kalenda sio ngeni, kwa sababu kalenda ya Kiarabu inabadilika baada ya magharibi, lakini kalenda ya Kizungu inabadilika baada ya saa 6 usiku. Kwa hiyo kalenda ya Kiarabu kidogo huwa inawahi katika time ya kubadilika. Ehe, ni namna tu ya majira, lakini siku ni hiyo hiyo. Kwa hiyo nitakapokutajia masaa ya usiku basi ujue sio masaa ya usiku baada ya Jumanne kuisha, ni masaa ya usiku kabla ya Jumanne kuingia. Baada ya magharibi ya Jumatatu ndio akaingia masaa ya usiku. Kwa hiyo saa 1 ya asubuhi katika siku ya Jumanne Mirihi ndio huwa anatawala. Kwa hiyo unaweza ukafanya shughuli za Mirihi hapo kama tulivyoambizana hapo. Hizo shughuli zote tulizosema, sijui kumwangusha mtu, kumtia mtu maradhi, kumhamisha mtu, kumtia uadui mtu na mtu, basi fanya saa 1, kwa sababu siku ya Jumanne Mirihi anakuwa kazini saa 1 asubuhi. Ikifika saa 2 asubuhi anaondoka, anakuja Shamsi. Huyu Shamsi ni mtawala wa siku ya Jumapili. Yeye ana kazi zake, ukitaka kuzifahamu nenda kasome au kafuatilie clip nimeeleza utawala wa Shamsi. Ikifika saa 3 anaondoka Shamsi, anakuja Zuhurati. Zuhurati ni mtawala wa siku ya Ijumaa, hatujamsoma, tutakuja kumwangalia mbele huko, na yana mambo yake mazuri mazuri. Ikifika saa 4 anaondoka Zuhurati, anaingia Atwaldi. Atwaldi ni mtawala wa siku ya Jumatatu, tutakuja kumwangalia baada ya siku ya leo katika masiku yajayo. Atwaldi naye ni mtawala wa siku ya Jumatano. Ikifika saa 5 asubuhi anaondoka, anakuja Kamari. Kamari ni mtawala wa siku ya Jumatatu. Atafanya kazi mpaka saa 6. Saa 6 ikifika anaondoka, anaingia Zohari. Zohari ni mtawala wa siku ya Jumamosi, bado hatujamsoma, tutakuja kuangalia mbele kazi zake. Ikifika saa 7 anaondoka Zohari, anaingia Mushtara. Mushtara ni siku ya Alhamisi, mtawala wa siku ya Alhamisi. Yeye huyo bado naye hatujamsoma, kwa hiyo tutakuja kuangalia siku za mbele ana kazi gani. Ikifika saa 8 Mirihi tena anarudi. Kwa hiyo kama haukubahatika kufanya zile kazi zako katika saa 1 ulichelewa, basi msubirie Mirihi saa 8 mchana. Saa 8 mchana atakuwa yeye yupo kazini. Ikifika saa 9 anaondoka, anakuja tena na Shamsi. Ikifika saa 10 anakuja Zuhurati. Baadaye saa 11 anakuja Atwaldi. Saa 12 anakuja Kamari. Saa 1 jioni anakuja Zohari. Saa 2 usiku anakuja Mushtara. Sasa hizi saa 1 jioni, saa 2 usiku, sasa hizi zirudishe katika ile siku nyingine ambayo tayari ilipinduka baada ya Jumatatu ndio ikaja Jumanne. Sasa hizi ndio saa zile za usiku, na ndio maana matabibu wengi au watu wanaofanya tiba huwa hawazizungumzii hizi saa za usiku, kwa sababu wanaona kama vile zinawachanganya, na wengine hawafahamu kabisa namna gani zinavyofanya kazi. Lakini kiukweli saa za usiku zina kazi na saa za mchana zina kazi, ila wao unajua wanaishia kwenye yale masaa 12 tu kukueleza saa fulani fanya kazi hii, saa fulani fanya kazi hii, saa fulani fanya kazi hii. Ila ukimwambia sasa usiku nifanye kazi gani, kwambia hizo saa hazina kazi, zina mambo mengine. Kumbe hizi saa ndizo zilianza kutangulia katika kazi. Kwa hiyo saa 3 usiku Ndipo Mirihi alianza kuingia kwa mara ya kwanza saa 3 usiku katika siku ya Jumanne, ambayo ilikuwa ni baada ya magharibi ya Jumatatu. Kwa saa 3 usiku alitawala Mirihi. Kwa unaweza kumtafuta katika ile siku ya Jumatatu kuja Jumanne, saa 3 alitawala Mirihi, saa 4 usiku alitawala Shamsi, saa 5 usiku alitawala Zuhurati, saa 6 usiku alitawala Atwaldi, saa 7 usiku alitawala Kamari, saa 8 usiku alitawala Zohari, saa 9 usiku alitawala Mushtara, alafu saa 10 usiku alitawala Mirihi. Kwa haya ndo masaa mawili ya Mirihi aliyotawala. Alitawala saa 3 usiku, akaja kutawala na saa 10 usiku. Baadaye ndo akaja akadamka asubuhi saa 1 tena akaingia katika utawala, afu akaja kumalizia saa 8. Kwa saa 8 ndio ilikuwa saa lake la mwisho, na akaaga kumpisha Atwaldi ambaye ni mtawala wa Jumatano. Unaona bwana. Kwa hiyo na ilipofika saa 11 alfajiri alitawala Shamsi ambaye ni mtawala wa Jumapili, na saa 12 asubuhi au alfajiri alitawala Zuhurati. Baada ya hapo ndio ukaingia sasa ule utawala mwingine. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa masaa haya ya kazi katika siku ya Jumanne. Kwa hiyo kama una kazi zako zile tulizozitaja hapo, masuala ya kufarakanisha, kutawanyisha, sijui kugombanisha, kutiana chuki na nini, ni kazi mbaya hizi. Sisemi ni kazi nzuri, ni kazi mbaya, lakini kuna wakati inalazimika watu wafanyiwe, kwa sababu hebu fikiria mtu ana familia, mtu anategemewa, mtu ndo kazi anayoitegemea hiyo, alafu ghafla amefukuzwa kazi, alafu mtawala alimfukuza kazi, yupo pale anacheka, anafurahi, anakula bata, anakula maisha na wengine. Unafikiri huyu mtu anajisikiaje? Anajisikia vibaya. Sasa huyu mtu anaweza akachukua jukumu kusema basi na mimi nimuhamishe yule bwana aondoke na mimi nirudi kazini. Kwa hiyo kazi inaweza kafanyika kwa design hiyo. Kwa hiyo tunaposema ni kazi mbaya, hatumaanishi kwamba ndio usifanye, lakini kina wakati kuna mambo yanakulazimu au yanakulazimisha ufanye kazi hii. Kwa katika siku ya Jumanne, mtawala wa siku hiyo ya Jumanne ambayo ni Mirihi anatawala mara 4 kama nilivyosema hapo awali, katika yale masaa 24, yale masaa ya usiku na masaa ya mchana. Kwa hiyo masaa ya mchana alitawala saa 1 asubuhi na saa 8 mchana, lakini masaa ya usiku alitawala saa 3 usiku, akaja akatawala na saa 10 usiku wa kuamkia Jumanne. Kwa hiyo huu ndio utawala wa nani? Wa Mirihi. Inshallah tutaendelea kufahamishana katika masiku yajayo. Tutakuja kumwangalia utawala wa Twaldi ambao ni siku ya Jumatano, tutakuja kumwangalia Mushtara ambao ni siku ya Alhamisi, tutakuja kumwangalia Zuhurati na ambayo ni Ijumaa, alafu tutamalizia na Zohari ambao ni Jumamosi, na mwisho tutakuwa tumemaliza zile siku 7. Ni elimu moja ndogo sana, lakini ukiifahamu na ukaizingatia ina manufaa makubwa sana katika masuala ya matibabu. Kwa wale wanaofanya tiba, hii ndio inawahusu zaidi. Lakini wewe ambaye hufanyi tiba unaweza ukaitumia tu katika sehemu ya kurahisisha majambo yako, lakini sio lazima kuizingatia sana, kwa sababu kama haufanyi tiba ina maana wewe haushughuliki sana na masuala ya dua mara kwa mara. Lakini yule anayeshughulika na masuala ya dua mara kwa mara au ya tiba, mara amewafanyia wagonjwa hawa tiba hii, tiba hii, tiba hii, hii elimu inamuhusu na akizingatia itampa matokeo ya haraka. Inshallah tu kwa hii elimu hii ya masaa nimeiweka katika kitabu cha Barati. Si kwamba ni elimu ya Barati, ila katika kitabu cha Barati nimependelea kukuwekea hii elimu kwa sababu najua utatamani kufanya dua nyingi sana. Lakini hizo dua kama hutozizingatia katika utaratibu zinaweza zikawa zinakuletea matokeo hafifu. Lakini mimi nikaamua kukuwekea elimu hii ya masaa katika kitabu cha Barati. Lengo ni kukurahisishia wewe hii elimu utakapoisoma katika hayo majina ya Barati, basi iweze kukusaidia katika mambo mengine. Kwa hiyo elimu hii iko katika kitabu cha Barahatihi kilichotoka, ambacho bei yake ni shilingi 15,000 za Kitanzania, lakini kwa sababu najua hizi clip zinatembea dunia nzima, kuna watu wako Dubai, kuna watu wako Marekani, Canada, Australia na nchi zingine nyingi. Kwa hiyo hata kama uko wapi, lakini kama ukikihitaji hichi kitabu unatumia kwa njia ya soft copy, lakini chenyewe utalipia shilingi 15,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo unafanya exchange ya pesa yako, lengo ifike huku shilingi 15,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo unakipata kitabu hiki. Kwa sababu kuna mwingine anasema sasa shehe 15,000 hiyo sisi mfano Kenya ni pesa nyingi sana. Hapana. Unapata hiyo pesa au unalipia hiyo pesa kulingana na nini? Na nchi uliopo. Ukiwa haujui kuchange pesa unaniambia shehe, mimi nataka nilipie kitabu ila nipo labda nchi fulani, nataka uniambie kwa pesa yetu tunatumia pesa fulani. Je, kwa pesa ya Tanzania natakiwa nilipie kiasi gani ili iweze kufika huko hiyo bei ya shilingi 15,000? Mimi nitakufanyia exchange na nitakufahamisha unalipia kiasi kadhaa. Kwa hiyo huo ndo utaratibu wa masaa ya kazi katika saa ya Mirihi. Lakini vile vile unaweza ukapata vile vitabu vyangu vingine, kwa mfano kama kile kitabu cha dua. Kipo kitabu cha dua kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Chenyewe kinauzwa shilingi 12,000 ya Kitanzania. Nacho kiko katika mfumo wa kimtandao, sababu vitabu vyote vinaruka katika mfumo wa mtandao, yani unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au email. Ukiwa na njia hizo mbili unachagua moja, basi unakutumia hicho kitabu. Kinauzwa 12,000 ya Kitanzania. Lakini vile vile kuna kile kitabu cha Tiba Mbadala. Hichi ni kipya, kimetoka tarehe 18 mwezi wa pili 2023. Chenyewe ndani yake kimeeleza magonjwa ya kibiolojia matupu na namna ya kutengeneza dawa za kutibu magonjwa hayo. Yaani hakija kueleza tu ugonjwa fulani unatibika na dawa fulani, ila imekuelewesha mpaka namna ya kuitengeneza dawa hiyo mpaka ukaweza kwenda kuitumia. Kwa hiyo ni kama daktari anayekuongoza njia kwenda kutibu magonjwa fulani. Karibia magonjwa zaidi ya 50 hapo ndani ya kitabu kile na ufafanuzi zaidi. Mfano magonjwa ya ini, mapafu, sijui magonjwa ya kansa, tezi dume, sijui PID, magonjwa mengi tumeeleza zaidi ya 50 yapo ndani ya kitabu hicho. Chenyewe hicho kinauzwa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Kina bei ya shilingi 10,000. Na kuna vile vingine viwili vinavyozungumzia elimu ya mitishamba, ambapo kimoja kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Ndani ya kitabu hicho kuna maradhi aina tatu yameelezwa: maradhi yanayotokana na uchawi, maradhi yanayotokana na majini na maradhi ya kibiolojia. Yale maradhi ambayo unaweza kwenda hospitali ukapata dawa na ukapona, lakini badala wake tumeelekeza ndani ya kitabu hicho. Chenyewe namba moja yake kinauzwa shilingi 7,000 ya Tanzania na namba mbili yake kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo vitabu hivyo vinapatikana kwa bei hiyo. Kwa hiyo ukivihitaji vitabu vyote vitano, gharama yake ni shilingi 54,000. Lakini kwa mfano kama unavihitaji vyote kwa pamoja, unaweza ukaondoshewa hiyo 4,000 ukalipia 50,000 ukapewa vitabu vyote vitano. Ukikihitaji kitabu kwenye kimoja, basi kina bei ya hivyo nilivyotaja hapo awali. Kila kitabu kina bei yake inshallah. Kama haujafahamu vizuri, unawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana hapo katika screen hapo WhatsApp, unaniambia Sheikh, nahitaji kitabu fulani. Je, kina bei gani? Basi mimi nitakwambia kitabu hicho kina bei kadhaa. Ukishafanya malipo, dakika chache tu baada ya kufanya malipo, nikiwa online na kutumia kitabu hicho muda huo huo, na wewe unakwenda kukisoma, kwenda kuongeza elimu. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV. Tukutane katika saa na wakati mwingine katika siku nyingine. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.